Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, leo tutafundishana dua au swala inayosema liqadai hajatan. Dua hii na swala hii kwa ajili ya mtu kukidhiwa haja zake. Asema man talaba shay'an min Allahi ta'ala, mtu atakayetaka jambo lolote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi faliyatawaddaa, kwanza atie udhu, thumma kisha kishatia udhu, yaghibu, aende fi mawdhu'i, katika sehemu la yarau ahadan, hamuoni mtu yoyote illa Allah, isipokuwa Allah. Ukifika kwa chumbani kwako sehemu hiyo, wayusalli arba'a rak'atin, utaswali raka nne, kisha wayaqra'u fatiha alkitabu, raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja na alam nashraha na suratul ikhlasi mara 11. Kwa raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, alam nashrah utasoma mara 11 na ikhlasi mara 11. Raka ya pili utasoma alhamdu, kisha utasoma alam nashrah na suratul ikhlasi mara 21. Raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja, alam nashrah mara 11 na alam nashrah mara 31 na suratul ikhlasi mara 31 katika raka ya tatu. Raka ya nne utasoma tena alhamdu mara moja, utasoma ikhlasi mara 41 na suratul inshirah alam nashrah laka sadraka mara 41 katika raka nne. Baada ya hapo utasoma astaghfirullah, utaleta istighfari 50 mara 50. Kwa ukimaliza kusali raka nne hizo, basi utaleta istighfari mara 50. Kisha wakul huwallahu ahad mi'ata marra. Ukishaleta istighfari mara 50 utasoma suratul ikhlas mara 100. Kisha utasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hii utasoma 80 mara, utasoma mara 80. Ukimaliza hapo utasoma wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil al-azim mi'ata marra. Ukisoma hiyo utasoma hii mara 100. Thumma yusalli ala nabii, kisha ukimaliza hapo utamswalia Bwana Mtume Muhammad 50 mara, mara 50. Wal basmalati, na kisha utasoma bismillahi mi'ata marra, mara 100. Ukimaliza hapo utasoma bismillahi mara 100. Thumma yusalli ala nabiyya, kisha utamswalia tena Bwana Mtume Muhammad 50 mara, mara 50. Thumma fatihatal kitabu, kisha utasoma alhamdu wa a'udhu billahi minash shaitani rajim, na utasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukipeleka shida zako hapo, basi Allah atakukubalia shida zako. Kwa raka ya kwanza utasoma alhamdu mara moja, ikhlasi na alam nashra utasoma mara 11. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja, kisha ikhlasi na alam nashra mara 21. Raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja, ikhlasi na alam nashra mara 31. Raka ya nne utasoma alhamdu mara moja, ikhlasi na alam nashrah mara 41. Ukimaliza hapo utaleta istighfari mara 50. Istighfari mara 50, na kisha utasoma kul huwallahu ahadi mara 100. Sawa? Alafu utasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hii utaisoma mara 100 pia. Ukimaliza hapo wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim utasoma tena mara 100. Ukimaliza hapo utamswalia Bwana Mtume Muhammad mara 100, mara 50. Utamswalia Mtume mara 50, kisha utasoma bismillahir rahmanir rahim mara 50. Ukimaliza hapo utasoma alhamdulillahi rabbil alamin, alafu mwisho utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa uwezo wa Allah, ukifuata mpangilio huu, basi ukaomba shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakupa na atakutatulia shida zako kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kufuatilia darasa hizi, tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.